14-year-old Lina, which is not her real name, watches over her 1.5-year-old son. The events that led to her pregnancy are not really talked about, but the aftermath left her family clearly disappointed.
Mimi kama mzazi nilisikia vibaya, nilimwambia nitamsaidia kumlelea mtoto.
This meant Lina had to stay out of school, and for a while, she was not sure she would ever see the inside of a classroom again. It took the efforts of one woman, Evelyne Ogendo, to convince her parents to let her continue with her education.
Mama yake alishika mtoto, alinyonyesha miezi 10, kisha akaamua kurudi shuleni. Hawa ni wale wasichana wengi wenye nimeongelesha kwa kijiji hapa na pale. Nimeongelesha kuwa ni vizuri hata kama mtu akipata mtoto akiwa shule, arudi shule tena apate kuendelea na masomo yake.
Evelyne has become the champion for the rights of teenage mothers in Kisii County. The problem of teenage pregnancies in this region is a big one, with almost 200 girls dropping out of school annually due to early pregnancies. Often these girls find themselves alone, their parents too overwhelmed to handle the situation alone. Many of the girls opt for abortion.
Wasichana wengi wakiwa wachanga, ile shida wako nayo sana sana inatoka kwa wazazi. Wazazi hawataki kuelewa, labda huyu mtoto akiwa anashika mimba pale hakuwa anajua nini kilikuwa kinaendelea, akashika mimba. Wengi wanafukuzwa kutoka manyumbani kwao. Wazazi wanawafukuza, wanawaambia wafuate kijana mwenye alimewazalisha mtoto. Na sasa unapata kijana mwenye amewazalisha mtoto si mwenye anaweza kukuza mtoto. Kuna wale wengine pia wale wanafanya abortions kwa shule. Wanakataa, wanashika mtoto kwa sababu ya ile aibu, anaona afadhali atoe asizae, na hiyo ni kuhatarisha maisha yake.
Evelyne insists the best society can do is allow these girls to continue with their education. However, many shy away due to stigma.
Pale watoto wengine wanamwangalia yeye ni mama, yeye ni nini, na walimu wengine kama wajaongeleshwa wanataka kumcheka pale kwa shule yenye inasumbua masomo yake.
Mary Mazuri understands all too well the challenges of early pregnancy. She became a mother at the tender age of 15.
Kwa msichana nilipata sita sana kwa sababu wewe unaitwa mzazi ukiwa mdogo na ukijiangalia sana unaona wewe umri yako ni kidogo. Pia saa ingine unaanza kutoa machozi. Lakini sikukuwa najua mtoto unamnapu namna gani.
She stayed out of school for 2 years but opted to go back for the sake of her future and by extension her child's.
Kaendelea na masomo. Na sasa hivi vile nilimaliza najua jinsi ya kufanya biashara, jinsi najitegemea kazi yangu.
And this is the message Evelyne wants to drive home to the teenage mothers around here. So she escorts Lina to school.
What I'm trying to do is release the stress. I'm sure.
And here she gives a few home truths.
Is it possible to give birth without sex? So those are the names I want you to learn how to use them openly and the way they are supposed to be used. Isn't it?
Her prayer now is that Lina, a Form 2 student, will be integrated well as she begins rebuilding her life. Joyce Mkawasi, NTV for the Kenyan Spirit.